Gilly Bonny Online TV.
Mambo niliahidi, lakini kubwa kuliko yote ilikuwa ni kuimarisha amani na usalama. Kama mnavyofahamu, Kagera ni miongoni mwa mkoa wa mipakani. Kagera pamekuwa na changamoto nyingi, na hasa katika masuala ya ujambazi. Wakati nikiomba kura wakati huo, ninyi wana Bukoba na Kagera kwa ujumla ni mashahidi. Miaka michache iliyopita ilikuwa ni jambo lisilowezekana kwa watu kusafiri nyakati za usiku katika mkoa huu. Ilikuwa haiwezekani kwa magari kupita kwenye msitu wa Kasindaga ukielekea Biharamulo. Lakini pia ilikuwa haiwezekani kwa mtu kutoka Karagwe kwenda Ngara kupitia katika pori la akiba la Kimisi. Hata ukipita kwa njia ya Kyaka ilikuwa haiwezekani kupita kwenye eneo la Kitengule. Wenyeji wa mkoa huu watakuwa wakikumbuka jinsi hali ilivyokuwa. Lakini leo hii inawezekana haya yote yamepungua na mengine yameisha kabisa. Napenda nitumie nafasi hii kupongeza sana uongozi wa mkoa. Niwapongeze sana wananchi, lakini niwapongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Kagera pamoja na Tanzania kwa ujumla kwa kuifanya Kagera na Tanzania kwa ujumla kuwa mahali pa amani na usalama. Na huu pia ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi tuliokuwa tumeiahidi mwaka 2015 hadi 2020. Muhimu zaidi, tumefanya mengine makubwa. Yale mapori yaliyokuwa yakitishia usalama wa wananchi na ambayo yalikuwa yakitumika kuwa kificho kwa wahalifu, sasa tumeyageuza kuwa hifadhi za taifa. Ziwa Victoria, yale waasisi wa taifa hili, waasisi wa taifa la Uganda, waasisi wa taifa la Kenya, ambao walikuwa wanaunganishwa kwa usafiri ndani ya Ziwa Victoria, urudi kama ulikokuwa zamani na kuzidisha hapo. Tunataka mtu akitoka hapa kwenye bandari ya Bukoba aende Kemondo, mahali ambapo alikuwa anafanya biashara katibu mkuu wangu Bashiru kwa kuuza ndizi, ibebe pale watu wafanye biashara, iondoke hiyo meli iende Mwanza, ikitoka Mwanza iende Musoma, ikitoka Musoma iende Kisumu, ikitoka Kisumu iende Uganda, ikitoka Uganda ije Bukoba. Mashobokerwa. Ile mzunguko wa pesa, mzunguko wa biashara, ambapo kuna wakazi watu wengi waweze kutengeneza maisha yao. Kama una rubisi yako unaweza ukaitoa hapa ikaenda kunywewa Kisumu na watani zenu Wajaruo. Kama kuna kamongo inatolewa inaenda kuliwa Uganda. Na ndiyo maana kwa sasa hivi tumeanza tena kutengeneza meli nyingine kubwa, na imeshaanza kutengenezwa kwa gharama ya bilioni 90. Na hii meli itakuwa kubwa zaidi kuliko ya Victoria. Hii itakuwa inabeba watu zaidi ya 1200, lakini itabeba tani nyingi zaidi, 400. Tunataka watu, na kwa sababu ninyi huku Kagera ni wakulima wazuri, Karagwe kule na kadhalika, wao wanapakia ndizi zao zinapelekwa mahali popote ndani ya Ziwa Victoria, lakini zisafirishwe mpaka hata Sudani, zisafirishwe mpaka hata Ulaya. Na ndiyo maana zitakapokuwa zinapakiwa hapa, zikifika Mwanza, kama nataka kusafirisha kwenda Dar es Salaam, zinakuta treni Ya mwendo kasi ambayo nayo tunaitengeneza inayokimbia kilomita 160 kwa saa, ili kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam ni masaa 8. Ndizi zitakuwa bado hazijaharibika, mtu umeshatengeneza pesa zako. Mambo niliahidi. Lakini kubwa kuliko yote ilikuwa ni kuimarisha amani na usalama. Kama mnavyofahamu, Kagera ni miongoni mwa mkoa wa mipakani. Kagera pamekuwa na changamoto nyingi, na hasa katika masuala ya ujambazi. Wakati nikiomba kura wakati huo, ninyi wana Bukoba na Kagera kwa ujumla ni mashahidi. Miaka michache iliyopita ilikuwa ni jambo lisilowezekana kwa watu kusafiri nyakati za usiku katika mkoa huu. Ilikuwa haiwezekani kwa magari kupita kwenye msitu wa Kasindaga ukielekea Biharamulo. Lakini pia ilikuwa haiwezekani kwa mtu kutoka Karagwe kwenda Ngara kupitia katika pori la akiba la Kimisi. Hata ukipita kwa njia ya Kyaka ilikuwa haiwezekani kupita kwenye eneo la Kitengule. Wenyeji wa mkoa huu watakuwa wakikumbuka jinsi hali ilivyokuwa. Lakini leo hii inawezekana haya yote yamepungua na mengine yameisha kabisa. Napenda nitumie nafasi hii kupongeza sana uongozi wa mkoa. Niwapongeze sana wananchi, lakini niwapongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Kagera pamoja na Tanzania kwa ujumla kwa kuifanya Kagera na Tanzania kwa ujumla kuwa mahali pa amani na usalama. Na huu pia ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi tuliokuwa tumeiahidi mwaka 2015 hadi 2020. Muhimu zaidi, tumefanya mengine makubwa. Yale mapori yaliyokuwa yakitishia usalama wa wananchi na ambayo yalikuwa yakitumika kuwa kificho kwa wahalifu, sasa tumeyageuza kuwa hifadhi za taifa. Kama mnavyofahamu, kwenye ilani yetu tuliahidi kukuza sekta ya utalii ili kuongeza mapato na hususan fedha za kigeni pamoja na fursa za ajira. Tumeyafanya. Tunataka ukanda huu wa mkoa wa Kagera na mikoa mingine jirani ifanane kama ilivyo ukanda wa Kilimanjaro na Arusha katika masuala ya utalii. Sekta ya utalii ndiyo inayotoa ajira pia nyingi. Kwa sasa hivi watu wanaoshughulika na sekta ya utalii imetengeneza ajira zaidi ya milioni 4. Lakini sekta ya utalii pia imechangia fedha za kutosha za nje. Kwa mwaka jana tu sekta ya utalii imechangia bilioni 2.6 mwaka huu. Imekuwa ya pili baada ya kuzidiwa na sekta ya madini iliyochangia dola za Kimarekani bilioni 2.7. Tutakapohamasisha utalii katika maeneo haya, wenye hoteli watapata hela, vijana wanaofanya kwenye maeneo hayo watapata hela, mama lishe atapata hela, mwenye samaki atauza humo humo, mwenye maziwa yatanywewa mule, mwenye nyama italiwa mle, wasafirishaji watapata hela, wenye bodaboda watapata hela. Hilo ndio tunalolitaka kuibadilisha saketi hii ili iwe saketi ya utalii, watu watengeneze pesa, na haya yako kwenye ilani ya uchaguzi. Kagera oye! Bukoba oye! Ndugu zangu, katika yale mambo ambayo tumeyafanya katika kipindi kilichopita, kwa sababu leo tunatoa takwimu za kuonyesha yale tuliyoyafanya, ili baadaye tutakapokuwa tumenawaomba kura mjue tumeeleza angalau yale tuliyoyafanya.
Make your day right.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.